Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club unabonyeza katika kengele.
Hapa kwenye birthday party ya Anjella. Amezaliwa leo, tutakuja kusherehekea kwa pamoja, lakini pia tutapiga na story hapa kuhusiana na muziki wake na anavyojisikia kwenye siku yake hii ya furaha. Anjella, ni aje?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Umependeza?
Asante.
Uko kama Black Queen, Black Angel kabisa.
Yeah.
Unatimiza miaka mingapi bwana?
Huko ni mwaka gani?
Oh, sio 2023.
Hiyo hiyo.
Kumbe unaenda na mwaka.
Yeah.
Bado kumbe Anjella bado kabisa.
Bado.
Bado mbichi.
Kabisa. Kabisa. Ya, by the way, kwanza hongera pia kwa kuzaliwa, lakini pia hongera kwa kuweza kufanya sherehe, lakini pia hongera pia kwa mialiko ya baadhi ya watu ambao umeweza kualika. Lakini pia hongera kwa timu mpya ambao unafanya nayo kazi sasa hivi. Tunaona upo karibu sana na Konta.
Shukrani.
Kabisa.
Yeah.
Mmeanza lini kufanya kazi na team management ya kina Konta?
Ah, wale ni familia. Kwa jambo lolote ambalo mimi naona nafaa kuwashirikisha, basi na wao pia wananisupport.
Kabisa.
Yes.
Ushikaji huu ulianzia before upo Konde Gang au baada ya kutoka mambo ndo yakabadilika?
Baada.
Baada ya kutoka.
Yes.
Vipi una maintain huku kwamba yasije yakatokea kama yale ambayo yaliweza kutokea kule Konde Gang?
Hamna, kama nilivyokuambia kwamba hii ni familia, kwa hiyo tunasapotiana. Yeah.
Kwa ni supportive tu. Kabisa.
Yes.
Kwenye ngoma yako Blessing nafikiri itabidi uizungumzie zaidi. Hatukiwa kupiga story naye kuhusiana na hilo. Mengi ulionyesha katika mistari yako ulioimba na baadhi ulituonesha kupitia video pia ilionyesha. Pengine leo sasa ungetufafanulia tafsiri yako halisi sasa ile ngoma yako Blessings.
No, yani ile jinsi nilivyo, yani tafsiri yake ni kwamba yale ambayo nimeyapitia, lakini pia kuna baadhi ambayo watu wengi huwa wanayapitia. Yes.
Katuthibitishia ile swala la yule mdada ambaye anafanana na Kajala mle kwenye maokoto, tukashtuka wakati Kajala alikataa.
Hamna, ni mambo tu ya kazi ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Swala mitandaoni kabisa. Wakati mambo yamekuja juu viral, Insta stories kwa kumechafuka kati ya Harmonize pamoja na upande wake wa pili ule ambao walitengana, then ukaja ukazungumza naye baada ya Harmonize kukutaja, ukasema kwamba sasa wewe ndo unaenda kuwa DJ, wewe ndo utaenda kuchezesha huo mchezo Anjella. Ni kitu gani kinaendelea zaidi?
Hamna. Tishia tu.
Anjella.
Ilikuwa tishia tishia, mbona naweza kuongea? Aka, mimi sio mwongeaji, sio kuna mimi naongea ongea.
Si ndo leo ongee.
Hamna, nakwambia ilikuwa tishia tishia tu.
Ila hamna kinachoendelea.
Yeah, mimi sipendi uniongelee vibaya, yani sipendi kama kitu kinafaa kiwe hivi alafu nakiongelea hivi. Mi sana sana huwaga najifikiriaga mara mbili. Huwaga napenda kwamba mtu aelewe kwamba anahitaji kuweka respect, lakini pia kama yeye akishindwa kujiheshimu basi yani napendaga kumkumbushia mtu tu, yani sipendi ile kuweka mambo wazi, no, ni ile kukumbushia tu.
So Anjella, kwenye ile swala ya Harmonize na Kajala, uliye mind huyo alikuwa ni nani?
Yes.
Kwa sababu tuliona Kajala alizungumza, yeye ndo alianza kufanya press siku ile. Baadaye Harmonize akasema kwanza yote ambayo Anjella aliyaimba kwenye wimbo wako wa Blessing ni ya kweli. Sasa aliyekukwaza wewe ni nani? Ni swala tu la wote wawili kukumention au kuna ambaye alikuongelea afu ukamuona akakukwaza kati ya Harmonize na Kajala?
No, mimi nilimjibu pale ndo huyo huyo.
Harmonize.
Tatu yake hivi una feel vipi ukiona?
Nyie maswali yenu jamani, tumekuja kusherehekea hapa jamani.
Eh? Tunajua una tattoo ya Konde. Okay.
Hayo ni ya mambo ambayo yashapita, sasa hivi natimiza mwaka mwingine jamani, tuanze mambo mapya.
Sahihi kabisa.
Hayo yamepita.
Okay, tukiachana nayo Anjella, mimi natamani kujua ukweli kutoka kwako. Ukiwa unaingia pale umetuambia wewe uko single, lakini kuna story ambazo zinasemekana kwamba wewe una mahusiano na msanii wa Kings Music anaitwa Vanilla. Hebu tuweke wazi.
Hamna. Hamna. Kwanza niwaweke wazi kwamba wengi wanafikiria hivyo, lakini sisi tuko tuna project. Lakini project yetu ishaisha, lakini ni yale mazoea tu, lakini ni mshikaji wangu. Yes.
Kabisa.
Lakini pia ni shimshimu wangu.
Ni nani?
Shimu wangu.
Ni shemo wako. Shemo wako kwa nani la?
Ah, yeye mwenyewe hajui kama mimi najua.
Kiupande gani yani?
Eh?
Yeye mwenyewe hajui kama mimi najua. Angekuwepo ningewaambia hapa na yeye yupo, lakini kwa sababu hayupo basi.
Ila lakini ile kazi yenu isingekuwa labda hujatoka Konde Gang isingetokea. Kings Music na Konde Gang kuweza kufanya collaboration hatujazoea haya Tanzania.
Kila jambo nadhani lina wakati. Yes, kwa kama lilipangwa kwamba lifanyike muda fulani, basi ndio limeshatokea.
Tokea Anjella ameondoka Konde Gang na ameanza kujitegemea, ishawahi kupata nafasi ya kukaa na Alikiba kuzungumza naye?
Sahihi.
Hapana.
Okay, na ile collab ilitokeaje? Walikucheki na Alikiba au nani alikucheki hadi ukapata nafasi ya kufanya collab na Vanilla?
Ni manager.
Na labda utu explain kidogo ilikuwaje, ulikubali kwa haraka au ilikuwaje?
Ni kwanza alinicheck manager Vanilla. Yes, na tukakubaliana. Mimi niliona ni sawa kwa sababu ni tunatengeneza, unajua tukishakuwa na chemistry, unaona kabisa bwana hapa kitatoka kitu ambacho hakitowashusha nyie. Kwa hiyo mimi nikaona ni sawa.
Okay, kuna video ambazo zilianza kutrend before hata hamjatoa ngoma. Ukiwa wewe na Vanilla mnaonekana kama miondoko fulani hivi ya kimahusiano. Zile zilikuwa kiki za kupa wimbo njia au ilikuwaje?
Naambia ndio maana naambia ilikuwa ni project.
Kuna kile kipindi ambacho tulikuwa kilikuwa kinaendelea zaidi mitandaoni kati yako wewe na Zuchu kama mfananisho fulani hivi. Sasa hivi Anjella kama umepotea au hatuoni zile harakati za kwamba maybe Anjella yupo mbioni ya kufananishwa na Zuchu. Ilikuwaje zikapotezwa hizi kwako?
Kwanza mimi sipendi kufananishwa. Yes, lakini pia mimi nadhani kila jambo linakataka na huwezi kumzuia mtu cha kuongea, huwezi kumzuia mtu cha kufanya. Sisi ni watu ambao tunaonekana kwa watu. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja tunapokea, hata kama hujapokea ni utatengeneza mazingira ya kukaa nacho mbali kama hujakipenda, lakini huwezi kuonyesha jamani mimi sijakipenda. Kwa hiyo sisi ni watu ambao ni kioo cha jamii. Chochote kinachotokea, chochote kinachoongelewa ni tunapokea hivyo hivyo, tutafanyaje? Tunapambana navyo.
Sasa mara mwisho lini pia umeongea na Baba Levo?
Uzuri muda sana, mwaka jana.
Mwaka jana.
Yes.
Kwa nini muda wakati unatoka Konde Gang Baba Levo pia alikuwa mstari wa mbele kukuchagiza hayo kwamba tutahakikisha tunaongea na Diamond aweze kukusaidia na nini, yameishia wapi yale Anjella?
Mi nadhani wao walikuwa wananisapoti kwa upande wao. Yes, lakini pia nadhani nikihitaji pia support inaonyesha kwamba watanipokea kama vile ambavyo walikuwa wananisupport, lakini sio kwamba ilikuwa kuna jambo lolote nini, no.
No, ngoja hapo hapo.
Okay.
Wakati unahojiwa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya wewe kutoka Konde Gang, ulizungumza na media fulani hivyo ukasema kwamba wale watu ambao walikuwa wanashajadia niondoke pale Konde Gang, nilivyoondoka wamenitelekeza, na uliongea ukamwaga machozi kabisa. Hii iweke sawa hii.
Hapana, sijasema hivyo, labda kilikuwa vipande vipande, lakini ni kwamba nilimaanisha kwamba watu ambao unakuwa nao wakati uko sehemu fulani, kuna wakati ukishadondoka tayari wao wanakaa mbali, wenyewe wanachohitaji kile ulichokuwa nacho.
Okay.
Umeelewa? Yes, ndio maana yangu ilikuwa hivyo.
Okay.
Okay, Anjella, mimi nina maswali yangu mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza unaweza kulijibu na ndio au hapana. Hivi ni kweli Anjella alipewa gari na Konde Gang akamuunga mwanaume?
Hapana.
Swali langu la pili, ni kweli Chidi na Kili walifika hatua wakakosa sehemu ya kulala kabisa?
Hilo sijui.
Ulizungumza kwamba kulingana na changamoto ambazo ulikuwa unapitia pale Konde Gang, nyingine unashindwa hata kuzielezea kwa sababu ulizungumza kwa hisia kali sana. Labda hizo changamoto ambazo ulishindwa hata kuzielezea na mpaka sasa hivi uko hivi, ni labda kidogo ilileta gumzo pale. Ni changamoto gani nzito ambazo wewe mwenyewe ukitafakari mpaka unashindwa hata kuzielezea kiundani zaidi?
Sasa kama changamoto siwezi kuelezea, nitaweza kuelezea kweli hapa? Hapana.
Labda kitu gani?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini unajua kila changamoto inakuja ina mlango, lazima iwe na mlango wa kutokea. Unajua? Yes, kwa ni mambo ambayo yanapita na tunasahau. Uzuri mimi huwa nasahau. Mimi hata ukiniuliza changamoto ngumu ni ipi, lakini nasema zipo, lakini mpaka nikae nifikirie kwa sababu napenda sana kusahau hayo mambo. Sipendagi kujiumizaga.
Sawa. Na ukasema kwamba kwa muda ambao umekaa pale, pesa ndefu ambayo ulishawahi kuipata kupitia YouTube yako ni malimbikizi ikafika milioni 4 tu ambazo ulishawahi kuzipata kwa mkupuo. Labda hizi nyingine hizi labda ni vikwazo vilikuwa ni vipi hasa?
Sijajua kwa sababu mimi yani kiukweli mimi nikishaona kitu bado sijapata jibu sahihi, huwaga naachana nacho. Kwa hiyo sipendagi kufuatiliaga sana vitu vya watu. Hata kama ni kitu ilikuwa ni haki yangu sawa, lakini sipendagi kufuatiliaga sana. Yes.
Tumalize hivi Anjella, wakati Dulla Makabila na posti ile waraka kwamba mapenzi yeye basi, niliona comment yako bado hujasema. Kipi akiseme Dulla?
Ana lolote yule.
Mzinguaji tu ndio maana nikawa namcheka na unajua yule ni mwanangu. Yes, kwa hiyo hata kama limtokee vipi, yani hata kama nikisema mimi namcheka hawezi kumind. Mimi likinitokea la kunitokea hata kinicheka. Yani hata kama ukimind hapo hapo baadaye utakaa sawa utacheka. Wewe ushikaji tu.
Ni ushikaji tu. Yale mambo alikuwa tunawasingizia yale.
Na kama unanisingiza mimi bado mtoto.
Labda kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwa Harmonize kwa muda ambao umekaa pale mpaka sasa hivi uko hivi?
Uwepo wa watu ambao nilikuwa nimeshawazoea tayari. Yes. So unajua tayari watu ukishawazoea kwenda sehemu nyingine pia inabidi uanze tena upya. Yes.
Kabisa.
Okay.
New family, new kazi pia.
Yeah.
Tawa.
Tangu nyimbo yako ya Blessing itoke mpaka sasa hivi hujaachia project yako binafsi, tumekuona kwenye collab tu ndo tumekuona huko.
Basi sawa.
Kwa nini umekaa muda mrefu bila kuachia ngoma nyingine? Labda kidogo ikawa inaleta nguvu kwa hii Blessing.
Kuna mambo mambo tu hayakukaa sawa, lakini pia nilikuwa sana sana nasafiri mkoani. Lakini Jumaa hii tarehe 6 naachia kazi.
Aha.
Yes.
Okay. Tarehe 6.
Kwa watu wakae attention tu.
Basi Anjella, ikaenjoy. Happy birthday to you.
Shukran.
Mungu akujalie kila la kheri, umeongeza mwaka, akuzidishie kwenye kazi zako na mambo yanyooke, kila kitu kiwe bie kama ambavyo unataka.
Thank you. Thank you. Thank you so much.